Akizungumza kwa mara ya kwanza kama waziri wa kilimo, Waziri Peter Munya aling'oa nanga kwa kutangaza kuwa tayari serikali imetoa shilingi milioni 230 kudhibiti nzige sehemu mbalimbali humu nchini, kinyume na shilingi milioni 400 alizotaja aliyetimuliwa katika afisi hiyo Mwangi Kiunjuri.
Three more spray aircrafts. In fact, the process is being concluded and the aircrafts will be deployed tomorrow morning to those areas. We are just waiting for the chemicals that are being procured. The process of procurement has been concluded. It's delivery that is being waited for because the chemicals were not locally available. Kenyans should remain vigilant and immediately report any new swarms sighted. In those frontline counties, there were 7 swarms that have largely been controlled. So the swarms we are talking about are now 5 swarms that are also, some of them have been already sprayed.
Kwa masuala ya kilimo, waziri huyo amesema kuwa KCC itanunua maziwa kutoka kwa wakulima kwa shilingi 30 kuanzia hapo kesho. Hapo awali, KCC na Brookside zilinunua maziwa kwa kati ya shilingi 19 na shilingi 27.
Ni haramu kununua maziwa kutoka nje wakati wakulima wetu wako na maziwa ya kutosha. Na serikali imesema itachukua hatua kwa yeyote yule ataendelea na hiyo kinyume ya kuendelea kununua maziwa kutoka nje ya Kenya ilhali maziwa iko hapa ya kutosha.
Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza kuwa shilingi milioni 500 kutolewa kwa kampuni hiyo ya KCC kama mojawapo ya njia ya kuleta mabadiliko katika sekta ya ukulima wa maziwa, majani chai, kahawa pamoja na mchele. Na kwa upande wake, aliyeteuliwa kama waziri wa fedha akihutubia kwa mara ya kwanza hii leo, vilevile ameahidi kuinua uchumi wa nchi ambao kwa maoni yake unadidimia, akiongeza kuwa ukosefu wa ajira na ushuru wa juu umechangia pakubwa katika kudorora kwa maisha ya Wakenya.
Debt and proportions of our debt positions, so that we have to move away from commercial debts to concessional.
Robi Omondi, K24, saa 1.